Naam, ni basi la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wapo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kujiandaa kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kule mkoani Mbeya dhidi ya Wajelajela Tanzania Prison, mchezo wa Ligi Kuu Soka ya NBC utakaochezwa Oktoba 5 mwaka huu katika dimba la Sokoine kule mkoani Mbeya. Mpenja TV tupo hapa kukuonyesha vile ambavyo Simba Sports Club wanaanza safari hapa kuelekea kule Mbeya kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo huo muhimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuzisaka pointi tatu muhimu. Huu ni mchezo wa pili ugenini baada ya mchezo wa kwanza kabisa kualikwa na Mtibwa Sugar kule mkoani Morogoro na kuweza kupata alama tatu, mabao 4. Huu ni mchezo wao wa pili na raundi hii ni Tanzania Prison, wabishi hawa kutokea kule mkoani Mbeya. Tanzania Prison ambayo yupo dhaifu hali katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa na alama moja pekee ambayo aliipata mbele ya Singida Big Stars katika mchezo wa mwanzo ama mchezo wa kwanza 0-0 na mpa alama moja. Baada ya hapo ikawa ni vichapo mtawalia, Azam FC akimchapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi mabao matatu, lakini pia akachapa mabao matatu tena na Tabora United ama Kitayose. Simba Sports Club mambo yapo vizuri. Mechi ya kwanza mabao 4 wakapata alama tatu, mechi ya pili Dodoma Jiji mabao mawili alama tatu, na mechi ya mwisho Jean Othos Baleke hat-trick mabao matatu na alama tatu, wakiwa nafasi ya pili msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kwenda kuisaka tena alama mbele ya Tanzania Prison ambao pengine nao wanahitaji alama ili kupanda panda katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Itakuwa ni mechi dume katika dimba la Sokoine. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, ni Tejado. Ni muda wa kwenda kuwatizama wachezaji wa Simba Sports Club wakikwea mwewe kuelekea kule mkoani Mbeya kucheza kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison. Mbele yako ni basi ambao limebeba wachezaji wa timu hiyo pamoja na benchi la ufundi na wamekwisha tia timu hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, tayari kuanza safari kuelekea mkoani Mbeya kujiandaa na mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC itakayochezwa katika dimba la Sokoine, na Simba raundi hii anaalikwa na timu ya Tanzania Prison wajelajela hawa, mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara timu huu. Basi la timu ya Simba tayari ipo hapa na utawaona wachezaji ambao wanashuka hapa ama wanawasili hapa ili kujiandaa kukwea mwewe kuelekea kule mkoani Mbeya. Mpenja TV tupo hapa kukuonyesha yale ambayo yanaendelea na kujiri hapa, na nikukumbusha tunapewa nguvu kubwa sana na Chimwene Safari, mabasi haya ambayo safari zake ni kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam, huku ambako wanaenda Simba kila siku. Nauli ni shilingi 55,000 peke yake, unafanya booking Mabibo na Mbezi Dar es Salaam. Huyu hapa coach wa boli, mzee wa Samba Loketo, muite Roberto Oliveira Robertinho, yupo hapa akiongozana na goalkeeper, kocha wa magolkeeper Cadena pamoja na meneja. Pia naona makocha na benchi la ufundi lote limekamilika la Simba Sports Club. Roberto Oliveira Robertinho yupo pale, mzee wa Samba Loketo, kimuita Mr Objective haujakosea. Hili ndio benchi la ufundi la timu ya Simba Sports Club tayari lipo hapa. Piga picha wa Simba Rabi Hume naye yupo hapa. Namuona Tobias Sebastian pamoja na hili ni benchi la ufundi la timu ya Simba Sports Club. Hawa wote ni benchi la ufundi, madaktari, kit manager pamoja na viongozi wengine katika benchi lile la ufundi. Huyu hapa Ali Salim Katoro, huyu ni Ayubu Lakredi, goalkeeper wa timu ya Simba Sports Club. Mbele pale unamuona Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco Papa, lakini pia Jean Othos Baleke, lakini pia naona kwa ndani kule Chef Ondo Malone. Huyu hapa ni kocha wa timu ya Simba Sports Club Roberto Oliveira Robertinho. Ndani kule ukitizama vizuri unamuona Chef Fondo Malone pamoja na mchezaji Wile Somba Onana, Somba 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 Onana. Baba Esther Shomari Salum Kapombe akiongozana vizuri na Fabrice Luamba Ngoma, lakini namuona Hussein Kazi wa nyuma akiwa ni Shaban Idi Chilunda. Shaban Idi Chilunda ameongozana Hussein Kazi, Hussein Jobu, wazee wa kazi hawa. Kikosi cha timu ya Simba Sports Club tayari kipo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Kujiandaa kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison wajelajela hawa kutokea kule mkoani Mbeya. Na unavyoona hapa kikosi kimesheheni nyota mbalimbali kama ambavyo nimekueleza, uzuri uturi unaweza kuwaona hapa Fabrice Luamba Ngoma, Shaban Idi Chilunda, lakini pia Hussein Kazi, Ayubu Rakledi na wengineo ambao wako kule ndani. Mchezo ambao utakuwa ni muhimu kwa Simba Sports Club. Ikumbuke michezo yote mitatu Simba Sports Club akiwa amepata ushindi wa 100% akiwa na pointi 9, nafasi ya tatu nyuma kidogo ya Azam FC ambaye wanalingana kila kitu, ama juu kidogo ya Azam FC ambao wanalingana kila kitu, pengine isipokuwa tu muda wa kucheza, ambaye Simba amecheza dakika 90 michezo yote. Azam FC mchezo wa kwanza dhidi ya Kitayose akicheza dakika takriban 20 na kwa maana hakukamilisha dakika 90 mchezo dhidi ya Tabora United ama Kitayose, na ndio maana pengine hawalingani ile game time ama ule muda wa kucheza katika uwanja ama katika pitch. Mpenja TV tupo hapa kukuonyesha vile ambavyo Simba Sports Club wanaondoka hapa, nyuma hapa ambao wanapiga story mbili tatu. Namuona Tobias Sebastian na Albert Mringo pamoja na viongozi wengine wa Simba Sports Club. Kikosi kimesheheni nyota wote muhimu kwenda kutafuta ama kuzisaka alama tatu katika mchezo huo muhimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na Tanzania Prison wenyewe wakiwa hawajaambulia alama tatu katika michezo yote waliocheza isipokuwa mchezo wa kwanza ambao walialikwa na Singida Big Stars wakatoka suluhu ya kutofungana mabao 0-0, alama moja. Baada ya hapo wakapokea kichapo katika dimba la Azam Complex Chamazi mabao 3-1. Wakapokea tena kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya Kitayose ama Tabora United, na baada ya hapo Tanzania Prison hawajaambulia ushindi wa aina yoyote mpaka hii leo, na huu utakuwa ni mchezo wao wa kwanza wakiwa katika ardhi ya nyumbani.
And now we need to forget this point and give priority for our championship because it's important. And you know, Simba Sports Club is big team. We need to win every time. But I'm happy because 10 months, Simba with me, my technical bunch was unbeaten.
Yes.
Okay, we qualified again in group stage. For example, Orlando Pirates stay outside.
Yeah.
It's big club too, you know. About that, I have my plan for 2 games during the week because it will be very important for preparing my team for Champions League. You understand? It's my objective.
Your take, because we know this is the match you play away this season.
Yes, listen. We have a responsibility, okay? But the players too have a responsibility, okay? We build one family, but we are professional. Every game, outside at home, we need to give our maximum. But now I have, for example, some players are tired about the Champions League, too much contact, too much fight. But I think I go think very well about my 11 players for this week.
Okay, the Simba Sports Club fans miss the Samba Loketo football from you. Tell all the fans here before going to face Tanzania Prison.
Yes, good. You know, you spoke very well about this question. I like too much talk because, you know, for me, when I come here 10 months ago, the 1st of January in Dubai, I start my job. I give priority for good football. What is this good football? If I have talent, I go stay with the ball. If I go stay with the ball, no risk. Então, about this, many people talk about the samba okay, because it's very important ball possession. But listen, my objective every time, you know, about this I qualified for a long time, every important, difficult as a competition. For me, it's very important, not just win, win 1-0. No, for me, the most important is play well and win. Inshallah, I go repeat the good performance next games.
Thank you, coach.
Thank you too.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.